Mama, yani kwa jinsi ambavyo tumeishi naye hapa Kifu na yale maagizo ambayo uliniambia nimefanya vile vile. Nimeongea naye na amenielewa. Na kwa bahati nzuri akanichukua tukaenda mpaka nyumbani kwao. Na tukakutana na wazazi wake wote. Na hao pindi tu walivyoniona walifurahi sana wazazi wake. Kwa hiyo baada ya kufika pale basi nikashukuru sana kufahamu pia wazazi wake. Kwa hiyo kuhusu Kifu, mama wala usijali.
Ni kweli, lakini kwa kipindi hiki ameshachelewa.
Amechelewa?
Ndio mwanangu, kiukweli mimi huyu binti sasa hivi sina imani naye. Yaani kila siku zinavyozidi kwenda, nikimkaribia karibu mwili wangu unanisisimka hatari. Hata akisema nikalie mbali, nikimwangalia tu moyo unaniuma vibaya mno. Yaani kwa kweli sina imani naye hata kidogo. Sio mtu mzuri kwetu huyu. Kwa hiyo ninachokiomba kutoka kwako, naomba ubinti umtoe, utafute pa kumpeleka.
Mama, sasa kama maagizo yake yote yote niliyafuata na vile ambavyo ulivyoniambia nimefanya. Sasa mama yangu, unakosaje imani naye ikiwa kila kitu nimefanya mama yangu? Kwani shida iko wapi mama?
Ansi mwanangu, kinywa cha mtu mzima huwa kinanuka, lakini maneno yake ni dawa, huenda ikawa tiba baadaye kwako. Naomba ubinti umtoe.
Sawa mama yangu, nimekuelewa. Lakini unakumbuka mara mwisho ulio kuniambia kuwa huyu binti anaweza kawa kuwa gift kwangu au tunda kwangu. Lakini leo hii unathubutu kuzungumza kuwa haumtaki hapa ndani. Sasa mama, inakuwaje kwa mfano? Yaani sielewi najua.
Nilichukua maamuzi kabla kufikiri, na ndio maana nilifanya vile, ila kwa sasa maamuzi yangu nimeshayagairi kwa kutokumwamini huyo binti.
Sawa, nimekuelewa.
Akifutu, oh kifutu, akifutu mama kifutu.
Vipi rafiki yangu? Umeingia lini huku kwetu? Maana na muda mrefu sijakuona.
Mimi huku sina muda sana, nimekuja jana tu kwa sababu ya majanga yaliyotokea kule kwetu.
Shida? Shida gani hizo ndugu yangu? Mbona tunatishana?
Shoga yangu, acha tu nikwambie ukweli. Mimi nimekimbia kule mjini kwa sababu kuna nyoka. Na huyo nyoka anadhuru sana watu. Mara ya kwanza alimng'ata mtu mguuni mpaka akafariki. Sasa hivi sasa imezidi. Juzi tu mtu kafa, alivyochunguzwa ameng'atwa na nyoka shingoni. Ndio maana nimeamua kuja huku.
Nyoka? Nyoka na mjini wapi na wapi? Na tangu lini nyoka akamng'ata mtu shingoni? Mbona nyoka huyo ni wa ajabu sana? Isije kuwa ni mkono wa mtu? Maana siku hizi majanga yamezidi sana. Unanishangaza sana kuniambia mjini sasa hivi kunatokea nyoka.
Yaani mimi mwenyewe nimeshindwa hata kuelewa. Yaani mpaka naogopa sasa.
Pole sana shoga yangu. Ngoja sasa hivi nawahi naenda hapo dukani mara moja, ngoja nikirudi nitakuja tutaongea vizuri.
Sawa, utanikuta nyumbani maana nina mengi ya kukwambia.
Haya mwaya, nitakuja.
Haya, bye.
Na
Akifutu, oh kifutu, akifutu mama kifutu, akifutu.
Karibu.
Assalamu alaikum.
Waalaikum salam. Karibu.
Asante. Samani, Mwinyimkuu nimemkuta?
Ametoka muda si mrefu, lakini ameacha salamu zako. Amesema ukifika umsubiri.
Basi haya.
Karibu uje ukae.
Akifutu, oh kifutu, akifutu mama kifutu, akifutu, kifutu, akifutu.
Mama Hans,
Wewe ni nani? Na sura yako ngeni katika macho yangu. Umejuaje jina la mtoto wangu?
moyo wako na hisia zako ulikuwa unataka kujua Kifu ni nani. Kifu ni binti yangu mimi. Ulitaka kujua binti yangu amefuata nini nyumbani kwako? Kifu ni nyoka, na jina la Kifu ni Kifupi, kirefu chake ni Kifutu, na yeye ni malkia wa majini anaoishi jangwani, na alikuja hapa kwa kazi maalumu.
Kazi maalum? Ni kazi gani?
Haina haja ya kuijua wewe, kwa sababu wewe ushakuwa mtu mbaya kwetu. Kabla haujamuwahi binti yangu na kumzuru, nataka nikuwahi wewe.
Lakini mimi sikuwa na lengo baya na mtoto wako. Naomba usinifanye chochote kibaya. Nakuomba.
Akifutu, oh kifutu, akifutu mama kifutu, akifutu, kifutu, akifutu.
Wala usikimbie mjukuu wangu. Kufika kwako hapa, umefika kwenye mikono salama.
Bibi, kwani nimefikafikaje hapa?
Umefika mwenyewe kwa miguu yako kutoka kwenye safari yako. Sasa naomba unisikilize kwa makini. Najua una kiu kubwa ya kujua kinachoendelea. Naomba unifuate mjukuu wangu kipenzi.
Akifutu, oh kifutu, akifutu mama kifutu, akifutu, kifutu, akifutu.
Karibu sana.
Asante. Mama yangu amekufa.
Pole sana.
Asante. Kikweli kabisa, mbaya zaidi, moyo wangu unazidi kuwa na hofu na mashaka, ukizingatia marehemu mama yangu kabla hajakufa alishawahi kuona magamba ya nyoka pale nyumbani, kitu ambacho hata mimi kinanipa hofu sana na mashaka, nashindwa kujua nitaishi vipi maisha yangu mimi.
Najua kila kitu kinachoendelea. Nakumbuka mara ya mwisho kukutana na wewe, nilishawahi kukwambia kuna harufu kali sana naisikira katika mwili wako. Sikuwa na maana mbaya, maana yangu ilikuwa ni hii: katika mji unaoishi wewe na marehemu mama yako kuna nyoka.
Sasa utanisaidiaje juu ya hili jambo? Nahitaji msaada wako na kuomba sana tafadhali, na kuomba nisaidie.
Wacha kurukutanta mantetele, sisi ni wanadamu. Wanadamu Mwenyezi Mungu ametuumba kwa ajili ya kusaidiana, hasa kwa yule ambaye ana uwezo wa kumsaidia mwanadamu mwenziwe. Mwenyezi Mungu mimi amenipatia makarama ya kusaidia wanadamu wenzangu, sina budi mimi kukusaidia.
Asante, nashukuru sana, asante.
Karibu sana.
Akifutu, oh kifutu, akifutu mama kifutu, akifutu, oh kifutu, akifutu. Akifutu, oh kifutu, akifutu mama kifutu, akifutu, oh kifutu.
Sikutegemea safari yangu ambayo nilikuwa naiona ya mafanikio na malengo makubwa sana, lakini safari yangu imekuwa ngumu, yenye vikwazo na hekaheka kibao.
Hata mi pia nashangaa sana kwa nini mwanamke ameingia kwenye maisha yangu na kuwa sababu ya kifo cha mama yangu.
Kilichobakira kwenu, kila mmoja wenu atetere uhai wake. Siku chache zijazo Kifutu atarudi, na wakati huu atarudi kwa taswira nyingine tofauti kabisa. Maana mara nyingi hawa viumbe hawapendi kabisa siri zao zibaki kwa wanadamu. Ndiyo maana hata yule wa mara ya kwanza aliposhindwa kutimiza hayo masharti aliuawa.
Babu, sasa ilikuwaje mpaka mimi nikaingia kwenye haya majanga?
Wacha kurukutanta mantetele. Tatizo lilianzia kwa Zinduna. Ni wewe hapo. Baada ya Zinduna kufika na mkoba katika mji huu, Kuna sehemu aliusahau, na baada ya kuusahau huo mkoba, wewe ukaenda ukauokota. Katika ule mkoba ambao wewe uliouokota kulikuwa na mafuta kwenye kichupa na kulikuwa na simbi bahari zilizozungushiwa kitambara cheusi. Kosa kubwa ulilolifanya wewe baada ya kufungua ile chupa na mafuta kujimiminira, ukachukua kitambara ukafutira, hapo ndo tatizo lilipoanzia. Baada ya wewe kumaliza shughuli zako na kutupa vile vitu vilivyopo katika ule mkoba, mimi kuna kitu kimoja wapo nilikiokota.
Babu, sasa uliokota kitu gani?
Haya, mwadiradira, nilikiokota kichupa chenye mafuta chakavu.
Sasa babu, kwa nini haukutuonyesha awali hiyo chupa wakati sisi tulikuwa tunaitafuta?
Hiyo chupa kama ingefika kwa dada yako cha usiku, basi ingelikuwa ni rahisi sana kumfikira Bi Kunza. Kwa hiyo ninavyozungumza na nyinyi, hiyo chupa ninayo mimi. Baada ya kuona nyinyi hamfai mkaitupa, ila msijali, hapo kwenye mikono salama.
Akifutu, oh kifutu, akifutu mama kifutu, akifutu,
Vijana wangu, wakati sasa umefika wa kuialika dawa ili kuweza kulimaliza tatizo lenu.
Babu, kwa nini dawa hii imechelewa kiasi hiki?
Wacha kurukutanta mantetele, mjukuu wangu, hii dawa niliyokuwa nayo mimi inatakiwa ialikwe ndani ya siku 7, njia panda siku 7, makaburini siku 7, pamoja na sokoni navyo hivyo hivyo siku 7, ili nitakapoweka kinga dhidi yenu majambo yawe mzeni.
Babu, lakini una imani kabisa tutafanikiwa?
Kwa nini usifanikiwe? Ina maana wewe uniamini mimi?
Hapana, nakuamini sana.
Basi kama unaniamini mimi, kaki.
Kifutwe, kifutwe, kondicho chake kisasi. Wanakijiji wanalalamika vifo kwao kila wakati. Kifutwe, kifutwe, kondicho chake kisasi. Saliti wa mapenzi na ushiriki, na kwenye kijiji amani iko wapi? Tamaa za mali, taka utajiri, ndo inaosababisha watu wanateseka.